Wote wakuu wa wilaya mlioko hapa, na najisikia fahari miongoni mwa wakuu wa wilaya wawili wanafunzi wangu. Naomba mkae. Jokate nimemfundisha somo la uongozi wa umma, na mimi sikutarajia kama angekuwa na ujasiri. Alikuwa ni mtu ambaye ni very shy, hazungumzi sana. Sasa naona ile nadharia ameanza kuifanyia kazi vizuri. I'm very proud of you. Na kwa niaba wewe wawakilishi wanafunzi wangu wale wanaofanya vizuri, na mimi najisikia vizuri, na ndio maana nimesema baada ya kazi hii natamani tena kurudi darasani ili niwe na kina Jokate wengi kuliko wewe. Lakini katika ualimu wako pia wengine wakorofi, na nimefundisha pia wakorofi, au nawaombea Mungu awasaidie. Lakini mimi lengo langu ilikuwa ni wapate Jokate, lakini katika mambo ya michakato haya unapata na wengine pia. Nawapongeza walimu wenzangu mlioko hapa, na nyinyi pia ni miongoni mwa wachangiaji wakubwa, kwa sababu maslahi yenu madogo mimi nayaishi. Mke wangu ni mwalimu wa shule ya msingi, kwa hiyo kipato chenu nalala nacho kitandani, najua uzito wake. Wote wakuu wa wilaya mlioko hapa, na najisikia fahari miongoni mwa wakuu wa wilaya wawili wanafunzi wangu. Naomba mkae. Jokate nimemfundisha somo la uongozi wa umma, na mimi sikutarajia kama angekuwa na ujasiri. Alikuwa ni mtu ambaye ni very shy, hazungumzi sana. Sasa naona ile nadharia ameanza kuifanyia kazi vizuri. I'm very proud of you. Na kwa niaba wewe wawakilishi wanafunzi wangu wale wanaofanya vizuri, na mimi najisikia vizuri, na ndio maana nimesema baada ya kazi hii natamani tena kurudi darasani ili niwe na kina Jokate wengi kuliko wewe. Lakini katika ualimu wako pia wengine wakorofi, na nimefundisha pia wakorofi, au nawaombea Mungu awasaidie. Lakini mimi lengo langu ilikuwa ni wapate Jokate, lakini katika mambo ya michakato haya unapata na wengine pia. Nawapongeza walimu wenzangu mlioko hapa, na nyinyi pia ni miongoni mwa wachangiaji wakubwa, kwa sababu maslahi yenu madogo mimi nayaishi. Mke wangu ni mwalimu wa shule ya msingi, kwa hiyo kipato chenu nalala nacho kitandani, najua uzito wake.